Baraza la madiwani la Halmashauri ya Manispaa ya Temeke tukiongozana na management team yetu, tukiongozwa na mkurugenzi wetu mkuu mtendaji, kwanza tumepokea kwa furaha kubwa sana wazo ambalo ametupatia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim, mbunge, waziri wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwana michezo ambaye alifika katika wilaya yetu na akatupatia wazo la kwamba Temeke tuwe na hoteli ya nyota 5 kuelekea michuano ya AFCON ya Umoja ambayo itaandaliwa na nchi zetu za Afrika ya Mashariki. Sisi kama wanatemeke, kama wenyeji wa ambao tuko karibu na uwanja, tumefurahi. Tumefurahia michuano, lakini tumependa sana wazo la Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ndio maana leo timu ya waheshimiwa madiwani wote sisi tukiongozwa na mkurugenzi wetu tumeamua kuja site kwa sababu tunayo maeneo pembeni ya uwanja ambayo tumeona tunaweza tukawekeza mradi kama huo. Kwa hiyo tumefika na tumejiridhisha eneo liko vizuri, lakini tumewaachia wataalamu wetu wafanye feasibility study za kitaalamu kuhitimisha mchakato wa juu ya eneo hili. Lakini kubwa sisi tumepitisha wazo la kuwa na hoteli ya nyota 5 Temeke, ambapo tunaamini hoteli hiyo itanufaisha wanatemeke na Watanzania kwa ujumla, wachezaji, wana michezo ambao wote watafikia katika uwanja wetu wa Benjamin William Mkapa ambao uko hapa karibu na manispaa yetu ya Temeke.
Eneo ambalo tumepita ni hili ambalo tumesimama hivi sasa, na kama ambavyo Mstahiki Meya amesema, ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni maelekezo ya serikali kwamba Halmashauri ya Manispaa ya Temeke ni vyema ikawa na uwekezaji wa hoteli ya nyota 5 ili kuweza kutumia fursa za kimichezo ambazo zinafanyika kwenye viwanja vyetu. Ikumbukwe viwanja vya mpira vyote viko kwenye manispaa yetu. Sasa uwepo wetu mara hapa ni utekelezaji wa agizo hilo, na niseme tu wazi na nishukuru baraza la madiwani, wajumbe wote wa baraza la madiwani, ni kwamba kwa bahati nzuri mwaka huu wa fedha 2023/24 tayari tumeshatenga kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu yamekuja mahala pake. Sisi sasa tunakwenda kutekeleza. Tumepewa jukumu na baraza la madiwani kuhakikisha tunafanya upembuzi yakinifu ili kufikia mwanzo wa utekelezaji wa agizo lenyewe. Na tunaamini 2027 inaweza ikaonekana kuwa ni mbali sana, lakini kwa utekelezaji inaweza ikawa ni karibu sana. Kwa hivyo toka alivyoelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu tarehe 4, leo ni tarehe 6, ni siku 2 na tumeshaanza kutekeleza. Tunaamini kwa spidi hiyo tutafikia mahala pazuri mpaka mashindano hayo ya AFCON 2027.